Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA imewataka mafundi wote wa umeme wenye taaluma kutoka vyuo vinavyotambulika na serikali kujisajili ili kuchukua leseni kutoka katika mamlaka hiyo ili kubaini mafundi wasio na sifa. Akizungumza mkoani Mtwara, afisa mkuu wa huduma kwa wateja wa EWURA Michael Mshighwa amesema lengo la agizo hilo ni kubaini mafundi wasio na taaluma ambao huhatarisha maisha ya watumiaji wa umeme.
EWURA inawataka mafundi wote wa umeme kuwa na leseni zinazotolewa na EWURA ambazo zimeboreshwa kulingana na mazingira ya sasa ya teknolojia. Wito kwa makampuni ya umeme kuajiri au kuwasaidia mafundi wao kuwa na leseni, sio kuwa na leseni moja tu ya msimamizi halafu wengine wote wasiwe nayo, ili tu waendelee kufanya kazi kwao. Sio rahisi msimamizi kufuatilia ubora wa kazi katika hatua zote, maana nyaya huwa zimefunikwa na mabomba au udongo au insulation. Na kama nilivyosema, athari za kazi mbaya zinaweza kutokea miaka kadhaa baada ya kazi kufanyika.
Kwa sasa ni miaka miwili tangu EWURA walipoanza kutoa leseni hizo, kama anavyoeleza afisa wa sheria mwandamizi wa EWURA.
Kufanya shughuli hizo zilizoorodheshwa bila kuwa na leseni, hili ni kosa, na sio kosa tu, ni kosa la jinai na adhabu zimeainishwa kwenye sheria. Kwa hiyo bahati mbaya ikikuangukia wewe, ni aidha utalipa shilingi milioni 10 zisizozidi milioni 10 au kifungo kisichozidi miaka 5 gerezani.
Kwa upande wa mafundi wa umeme, wameeleza changamoto wanazozipata.
Mimi napokwama kwa sababu hali ya uchumi sasa ilikuwa ngumu sana, kwa hiyo nashindwa hata kupata leseni. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi kazi unafanya, lakini ukiangalia sasa hivi yani inakuwa kazi zenyewe nazikosa kwa sababu leseni sina. Na kama nitapata mtu kunisimamia kwa swala la leseni, basi niko tayari kujitoa kupata leseni. Natambua kuna umuhimu kupata leseni na kazi za umeme tofauti na maji, kwa sababu maji unaweza ukachimba mfereji yakapita pembeni, lakini umeme unahatarisha maisha ya wewe binafsi pamoja na vizazi vinginevyo, au kuleta hasara kubwa kwa yule mmiliki wa hizo nyumba.
Tangu nimefanya kazi hizo sikuwahi kupata taarifa yoyote kuhusu habari ya leseni. Nimekuja kupata hiyo taarifa mwaka 2016, mwaka jana, nilipoomba kazi kwenye shirika fulani, walikuwa ni watu fulani kutoka South Africa, I think walikuwa ni minara, nilikuwa nafanya kazi ya minara, ndio wakaniambia kwamba inabidi uwe na leseni ya EWURA. Nikaona ni kitu kigeni. Na imetokea tena kwa mara ya pili kusikia hii taarifa, nimesikia nikiwa na bahati nzuri au mbaya nimeajiriwa somewhere, lakini kwenye profession tofauti na umeme, baada ya kuona changamoto fulani fulani. Lakini juzi nasikiza redio na nasikia tena kuna kitu kwamba ndio utakutana na watu wa EWURA ukumbi wa VETA utapewa taarifa za jinsi ya kupata leseni ni nini. Kwa hiyo niliposikia tu hiyo kitu, hata leo nimetoroka kazini nije nisikie kuna procedure gani, qualification nini, hakuna taarifa yoyote. Nimesoma chuo niliposoma sijawahi kuna, nimeajiriwa zaidi ya mara 6 7, sijawahi kuulizwa hiyo leseni au certificate yoyote kutoka EWURA.
Au EWURA process zao zijaanza muda mrefu sana, wanasema miaka 2 iliyopita, ila hapo nyuma hakukuwa na utaratibu wa fundi kwa leseni, yani ilikuwa tunafanya tu kazi kiholela, ila kwa sababu wamekuja sasa hivi wanataka kila fundi awe na leseni, watajitahidi watu wapate leseni. Ila changamoto iliyopo nyingine kwamba mafundi waliokuwa wengi mtaani, mafundi wazuri sana, ila pia elimu hawana ya shule.
Ni hatua zipi mafundi umeme wanapaswa kuzifuata ili kupata leseni?
Tuna mtandao unaitwa Lois, na fundi anaweza akaingia mle akajisajili, na vigezo vyote vimeonyeshwa mle katika mtandao, anatakiwa alete kitu gani, alete kitu gani, na anaomba leseni yake mahali popote alipo kwenye nchi, alimradi awe na mtandao wa internet.
Sheria ya kutaka mafundi umeme kuwa na leseni inayotolewa na EWURA ilianza mwaka 2015 na sasa atakayekiuka sheria hiyo atachukuliwa hatua za kisheria.